Amezaa mtoto amemuita Jodevi kutoka Tanga, amesema mtoto analia sana, kwa hiyo amemleta kwa mwenye jina, ana mbegu yake shilingi 100,000.
Yaani
Mtoto amezaliwa akaitwa Jodevi. Sasa alikuwa analia kweli kweli, lakini toka juzi amefika hapa kanyamaza kimya.
wacha bwana, hebu mlete nimbebe. Halo Jodevi, eh? We Jodevi, eh? GD mwenyewe huyo. Ah, basi usilie tena kwa hili neno, eh? Usilie tena, umekutana na mwenye jina, eh? Mambo yako yawe mazuri, ukuwe na afya na nguvu, hamna magonjwa, uzidi kustawi na kumfurahia Mungu unayemtumikia, na uwe tajiri. Imekuwa kwa
Amina. Lightness.
jamani, ametabasamu amecheka mpaka basi. Anacheka mpaka basi jamani. Hebu cheka tena jamani, hebu cheka. Si nitabahatisha kuona unacheka tena kabla sijakurudisha. Hebu nisaidie jamani, umpokee, umpokee.
Amecheka tena. Asante.
Mungu akubariki. Hapo mmefanikisha ule ujenzi?
Asante. Naomba nikupe mic.
Ule ujenzi ambao nilisapoti wa milioni 7.5 mmefanikisha.
Baba, nashukuru na nazidi kunyenyekea mbele zako.
Ehe. Simama, simama. Ah, wewe nakukumbuka. Ehe. Sawa sawa sawa. Ehe.
Kweli Baba, nashukuru umetupandisha thamani, umetuheshimisha na tumeweza kukamilisha, na imetusurprise na kuwa surprise watu wengine.
Ndio. Safi sana. Ah.
Kwa kweli Baba, hatuna cha kusema, hatuna cha kukupa,
Ndio.
lakini Mungu azidi kusimama pamoja na wewe.
Nashukuru.
Tumemaliza kwa lile eneo lilikuwa liko wazi, umepiga bati nzuri ya kisasa na bomba ya kisasa kabisa. Kwa kweli umetuheshimisha kabisa kabisa kabisa.
Safi sana. Safi sana.
Ni kapanga tuje na timu hii, tukakodi gari Costa kutoka Dar es Salaam, tumesafiri usiku kucha tuweze kufika mahali hapa, tuweze kushukuru na kuweza kuondoka mara baada ya ibada.
Ndio. Aha. Sawa sawa kabisa.
Tulisema iwe mvua iwe jua iwe kwa namna yote, lazima tukanyage madhabahu hii pamoja na watoto wako wa Ngurumo ya Upako, kituo juu ya Mwamba Boko, Dar es Salaam.
Sawa sawa. Na wabariki, mzidi kufanikiwa, huduma yenu izidi kukua na kuchanua zaidi. Amen. Siku moja nitatembelea kwenu.
Karibu sana baba.